Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Nyumba ya Wafu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Rashidi alikuwa akimweleza Bwana Donald ya kwamba ile nyumba wanayoishi ni hatari kwake, lakini pamoja na kwa familia yake. Je, nini kilichoendelea? Basi karibu katika sehemu ya pili. Kumbuka simulizi hii utaipata hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Msimulizi naitwa Anko J na unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu. Unamaanisha kwamba hawa wanangu pamoja na mke wangu ndio wafu? Bwana Mlamu, hii nyumba ina vitu. Unafahamu ya kwamba unaishi na wafu ndani ya nyumba? Rashidi alitupia swali hilo kwa shemeji yake. Donadi alianza kucheka sana. Alicheka sana kisha kaongea. Unamaanisha hawa wanangu na mke wangu ndio wafu wenyewe? Shemeji, acha basi hizo habari. Usifikiri unavyowatapeli tapeli wateja wako na mimi utanitapeli hivyo hivyo. Tuache hayo mambo bwana shemeji. Hapana shemeji, mimi sitani. Hujiulizi kwa nini mke wako leo kawa mwoga tofauti na siku zingine? Kwenye hii nyumba kuna tatizo. Hapana bana. Kama tatizo lipo, si. Kama tatizo lipo, labda liwe lingine. Lakini sio kuniambia kwamba tunaishi na wafu humu ndani. Mbona hakuna makaburi? Wakati wafu makazi yao ni makaburini. Tuachane nayo shemeji. Lakini mume wangu, ni kweli hii nyumba ina mauzauza mume wangu. Kila siku nilikuwa nikiota ndoto ambayo inajirudia rudia tena ya kutisha. Na leo hii nimeshuhudia glasi ikiwa inaelea hewani. Baadaye ikaja juisi ndani ya ile glasi na ikaletwa mpaka mezani. Bado sio vitu vya ajabu mume wangu? Mama Glory aliongea kwa staili hiyo ya kuuliza, kisha aliendelea. Mume wangu, na kila siku nakuelezaga kuhusiana na binti ambaye ni bubu anayechezaga hapa naona. Hey! Kabla hajamaliza Mama Glory, mshindo wa panya wa kikimbizano ukasikika juu ya ile ceiling board ya sebuleni hapo. Wote walinyamaza kimya. Mshindo huo ulivyotulia, Mama Glory akaongea. Mume wangu, unaona? Umesikia eh? Aliongea hivyo akimaanisha ule mtembeo wa panya, ambapo ndani nyumba hiyo hapakuwahi kuwa na panya hata siku moja. Donald alitulia kusikilizia kama mtu aliyetaka kuelewa hivi. Lakini usipanya tu ndio wanakutisha wewe mke wangu. So hivyo mume wangu, nahisi uamini kwa sababu hujakiona kile nilichokishuhudia mimi. Amna bwana Mlamu, hata usiwe na wasiwasi. Kwanza hii nyumba iko salama kabisa na inalindwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ngoja nirudi kibaruani, tutaongea baadaye. Donald alimkatisha mkewe kisha akanawa na kuondoka baada ya kuaga. Rashidi na dada yake walibaki wakishangazwa na ile hali. Ila mumeo hawezi kuamini mpaka aone kwa macho yake. Ana tabia ya Tomaso. Sasa kaka, tunafanyaje? Mimi sikujiandaa kabisa kwa haya mambo, maana nguvu zangu zote zipo nyumbani. Sikujiandaa kabisa, na nikilala hapa wataniwahi na kuniondosha kabisa. Lazima niondoke leo. Rashidi alizungumza akionyesha umakini kwa kile alichokuwa anakizungumza. Sasa sisi unatuachaje? Dada, wewe sio mwenye mamlaka na hii nyumba. Wewe ni mpangaji tu. Kwa hiyo sina maamuzi katika hili. Nachoweza kukuambia dadangu, hameni katika hii nyumba. Rashidi alizungumza akimfanya Mama Glory akiwa na hofu kubwa sana. Lakini kaka, hakuna njia nyingine zaidi ya kuhama. Maana kama unavyojua hali zetu kiuchumi, na hii nyumba tumepata bei nafuu. Tutapata wapi nyumba ya bei nafuu kiasi hiki katika maisha ya sasa kaka?
Mimi nadhani nilichoongea dadangu ndo hayo tu. Hayo mengine mimi sielewi. Ila nachojua hii nyumba haifai. Sasa kipi bora? Bei nafuu au kuangalia uzima wako? Mama Glory alibaki kama amechanganyikiwa. Uoga ulimpanda na maneno hayo ya kaka yake yalimchanganya kabisa. Hapakuwa na la pingamizi. Rashidi ilikuwa ni lazima aondoke kama vile alivyomwelekeza dada yake. Mama Glory hakuweza kuzuia, ikabidi amruhusu kaka yake aondoke. Lakini kuondoka kwa kaka yake ndani humo kulimpandisha uoga maradufu ukizingatia na kituko alichotoka kukiona muda mchache uliopita. Hivyo na yeye Mama Glory akachukua uamuzi wa kufunga nyumba hiyo na kwenda kwa majirani baada ya kumsindikiza kaka yake. Aliogopa sana nyumba hiyo Mama Glory kuliko siku zote alivyoishi mule ndani. Ndugu yangu, hata ungelikuwa wewe unaona glasi inatembea hewani, ungefanyaje? Basi bwana, Mama Glory aliwachukua watoto wake wote na kwenda nao kwa majirani zake, akisubiri muda wa kurudi mumewe ndipo naye arudi ama aje amfuate. Mama Kuki, hivi kwa nini kila nikikwambia mje kwangu hamji? Zaidi ya mimi tu kuja kwenu? Mama Glory alitupia swali hilo akiwa kwa mmoja wa majirani zake alipoketi na wakina mama wengine, ikiwa ni hatua ya mwanzo ya uchunguzi wake juu ya nyumba ile aliyoanza kuiona chungu kwake. Lakini Mama Glory kabla hajajibiwa, mtoto wake wa kiume akamwongelesha. Mama, si tunacheza pale. Alikuwa ni Gaspar akimwelekeza mama yake. Sawa, msicheze mbali wanangu, alijibu Mama Glory, na ndipo watoto hao wakielekea kucheza na watoto wenzao mita chache kutoka walipoketi wakina mama hao. Maongezi yakaendelea. Shoga, nyumba yenu bwana tunaiogopa. Mama mmoja kati ya wale alizungumza kwa staili ya kukatisha mazungumzo hayo. Mbona mnaniweka njia panda jamani? Mama Glory alizungumza akionyesha kutokuelewa kipi wanamaanisha majirani zake hao. Na tena bora ulivyowahi kutuuliza kabla halijakukuta baya. Jirani mwingine aliongea kauli hiyo iliyomfanya Mama Glory asisemke nywele. Akatulia kusikiliza kwa makini. Upande wa watoto ambapo kati yao alikuwemo Gaspar pamoja na mdogo wake Glory. Wakiwa wanaendelea kucheza, Mama Glory alimuona yule binti anayekujaga kucheza nao akiwa katika nyumba yao, akamuita. Mara Glory alimuona yule binti aliyekujaga kucheza nao akiwa katika nyumba yao, ilibidi amuite. Glory alicheka na bila kumwambia mwenzake akanyanyuka na kuanza kumfuata binti yule. Alivuka barabara ndogo ya mtaa inayotenganishwa na nyumba yao na walipo, kisha akaendelea na safari kumfuata binti yule. Gaspar, mdogo wako anaenda kwenu. Mmoja wa watoto wale waliokuwa wakicheza aliweza kumwona Glory, akamshtua kaka yake. Gaspar akamtazama Glory. Ah, mwache, yuko na rafiki yake. Gaspar aliongea huku akimpuuzia na kuendelea na michezo yao. Glory akamfikia yule dada. Binti yule ambaye ni bubu akamshika Glory na kuelekea uani. Wakina mama huku bado walikuwa wanaendelea na stori zao. Nyinyi ni wapangaji wa sita sasa katika nyumba ile, na nyinyi ndio wapangaji pekee mloweza kudumu mpaka sasa. Unakaribia mwezi, hakuna hata mpangaji aliyedumu kwenye ile nyumba. Waliodumu ilikuwa ni siku 5 au wiki. Ile nyumba sio nyumba ya kawaida. Jirani huyo mmoja kwa staili ya kuzungumza kwa kunong'ona akaongea huku akimwambia Mama Glory. Mama Glory alikuwa na hofu kweli kweli. Jamani, mbona mniambii kuna nini kwani kwenye ile nyumba? Mama Glory aliuliza kwa wasiwasi huku akiwa hayupo tayari kabisa kusikia jibu baya kuhusu ndani mwao. Ile nyumba itakuwa ina matatizo. Kwani ushawahi kumwona baba mwenye nyumba tangu mfike pale? Jirani mwingine akamtupia swali hilo ambalo Mama Glory alilipangua kwa kukataa kwa kutingisha kichwa. Basi Ile nyumba ina matatizo na mwenye nyumba analifahamu. Chanzo zaidi hatujui, ila wengine wanasema ile nyumba ni ya urithi. Kwa hiyo wanaigombania, kitendo kilichopelekea hadi kutupia mdudu mule kwenye ile nyumba. Hapo mwili wa Mama Glory ulimsisimka kabisa, vipele baridi vikamvaa mwilini mwake. Aliendelea kusikiliza yale maneno ya majirani zake, yalizidi kumfanya iogope ile nyumba. Mama Glory, tena kuna kipindi kulikuwaga kunaga watu. Ilikuwa inafika saa 3 usiku, taa zinajiwasha zenyewe. Na kuna muda utakuta tu mvua inanyesha kwenye lile eneo tu, wakati kwingine kukote hakuna hata mvua. Ile nyumba sio, na kushauri muhame tu pale. Maneno yale yale ya kaka yake aliyoambiwa kuhusu kuhama leo yakajirudia kwa majirani hao. Kichwa kilianza kumgonga kwa mawazo, hakuelewa ni kipi afanye. Mara mtoto Gaspar akafika alipo mama yake na kujikumbatisha kwenye miguu ya mama yake huyo. Gaspar, mdogo wako yuko wapi? Mama Glory aliuliza huku akitazama kwenye kundi lile la watoto alipokuwa akicheza Gaspar. Kaondoka na rafiki yake. Rafiki yake gani? Yule nyumbani. Mtume mwanangu. Ah. Mama Glory alizungumza kwa mshtuko huku akiweka mikono yake kichwani. Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mama Glory hakujali tena woga, akajinyanyua kwa kasi kama roketi na kuanza hatua za kukimbia kuelekea kwenye nyumba yao. Nyuma Gaspar alimfuata mama yake. Majirani aliyokuwa akizungumza nao walibaki wakiangalia tu, huku hofu na uoga juu ya nyumba ile vikiwa vimewajaa. Mama Glory alifika lakini hakuweza kumwona mwanae. Alimtafuta uwani kote mpaka ndani baada ya kufungua milango, lakini hakuweza kumwona. Alianza kupiga kelele Mama Glory kwa kulia, huku akijigaragaza uwani kule. Mwanae alimfikia naye alianza kulia pasipo kujua mama yake alikuwa analia nini. Kelele zile zilipenya moja kwa moja na kuvuka barabarani hadi kwa majirani wale. Hofu iliwatanda. Kuna ambao waliendekeza woga wao, lakini vidume vilivyopo karibu na eneo hilo ikabidi wakimbilie kwenye nyumba hiyo. Ikawa ndio mara ya kwanza kwa majirani kuweza kukanyaga katika nyumba hiyo. Vipi? Kulikoni? Wapo waliomhoji Mama Glory, wengine wakamtuliza asiendelee kulia. Ilibidi awaeleze. Hakukuwa na msaada zaidi ya kumweleza ukweli kwamba hiyo nyumba imeshapoteza watu wengi sana. Sasa ni wakati wake wa kuweza kuhama. Alishtuka sana Mama Glory, na hapo alijua mwanaye ndiye tayari ameshampoteza hivyo. Ikawa ni mwanzo wa machungu kwake. Ndiyo, ni machungu. Mpenzi msikilizaji, asikwambie mtu mtoto anauma sana, tena afadhali afya ujue amekufa, maana utalia na utanyamaza, lakini kupotea, lo, inauma sana ndugu yangu. Hajui alipo ni mzima au la. Inauma, inauma sana ndugu yangu. Basi majirani hao waliondoka na Mama Glory majumbani kwao wakimsubiria mumewe wake aweze kurudi ndipo amchukue mkewe. Usiku Donald aliporudi na kumchukua mkewe hakuamini kupotea kule kwa mwanae. Hapo ndipo moto ukamwakia mama huyo. Aliomba radhi ipasuke atumbukie, kwani shutuma na lawama zote aliangushiwa yeye, akipewa sifa ya uzembe. Hapana, haiwezekani mtoto apotee kama nyanya. Yaani amekuwa kitunguu, anapotea vipi? Uniambie kitu. Leo hakulaliki humu ndani wala hakupikiki mpaka nimuone mwanangu hapa. Yaani unakaa na mashoga zako, unapiga story mpaka mtoto anapotea. Alafu eti unaniambia kapotea kimazingara? Kimazingara kivipi? Hapana, hii too much sasa. Namhitaji mwanangu hapa. Donald aliwaka huku hasira zake zikiwa wazi, maana mishipa ya shingo ilimtoka. Alienda huku na kule ndani ya master room yao. Mama Glory alibaki kitandani akilia kwa uchungu huku akiwa amempakata mwanae. Kilichompa uchungu ni kupotelewa na mwanae, lakini kilichompa uchungu zaidi ni kurushiwa maneno hayo na mumewe, ili hali afahamu lolote juu ya yale yaliyotokea. Mume wangu, muda mrefu nakueleza ndani humu kuna mambo ya ajabu. Maana kuna kujaga mtoto humu ambaye haonekani kokote zaidi ya humu ndani tu.
Na leo ndo ameondoka na mtoto. Alijitetea Mama Glory huku akilia, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumweleza mtu asiamini mambo ya kishirikina, kwani kwake ilikuwa ni kama anatwanga maji kwenye kinu. Hakuelewa kabisa. We, usiniletee ujinga wako. Kipindi anachukuliwa na huyo mtoto, wewe ulikuwa wapi? Ujue nitakuharibu wewe, nitakuharibu wewe mwanamke. Kila siku nimekuwa nikikuchekechekea. Sasa hii hapana, nakupa masaa 24 tu kutokea usiku. Asipopatikana mtoto na wewe usionekane kwenye nyumba. Donald aliongea huku akielekea mlangoni kwa ajili ya kutoka nje. Kipindi anafungua mlango kutoka nje, alipishana na mtu mlangoni bila kugundua hilo. Huyu alikuwa ni tofauti na yule inayesemekana ndiye aliyeondoka na Glory. Naye alikuwa ni binti sema alionekana kuwa mkubwa zaidi ya binti yule aliyezoeleka akicheza na watoto. Binti yule aliingia chumbani mule. Donald yeye alitoka. Bado Mama Glory alilia kwa uchungu sana. Yaani mtoto niliyembeba mwenyewe tumboni kwa miezi 9, leo hii nisiwe na uchungu naye? Nimwache tu apotee? Ah, mume wangu unanikosea. Aliongea Mama Glory huku akilia kwa kwekwe sana. Uchungu alionao Mama Glory nadhani hauelezeki, ila kwa wakina mama pekee tu waliozaa kisha watoto wao wakapotea ama kufariki ndio wanaoweza kuuhisi uchungu huo. Alilia sana na macho yakamvimba kweli kweli Mama Glory. Mara Mama Glory akashturiwa kwa kusikia sauti ya mtu aliyeliita jina lake. Ya, ndio, jina lake. Tena jina lake halisi ambalo wengi hawakuwa wakilijua, hata mumewe hakupenda kumwita hilo jina. Ni jina ambalo alipewa na baba yake Mzee Abdallah, lakini kutokana na binti huyo kukua na kupata mpenzi ambaye hakuwa na dini yake, ilipelekea dada huyo kubadili jina hilo alilopewa na wazazi wake pamoja na dini yake. Sasa leo hii alishangaa kuitwa jina hilo ambalo hata mwenyewe alishaanza kulisahau. Mama Glory aliyatoa macho yake akionyesha kutokuamini kila alichokisikia. Sauti ile ikajirudia tena. Amina. Aliita tena huyo mtu. Aliponyanyua uso wake Mama Glory, ilibaki kidogo tu azimie. Alikutana na sura ya binti yule isiyo katika hali ya kawaida, na katu sura ile haikuwahi kuonekana duniani. Sura ilikuwa inavuja damu machoni na rangi ya ngozi ya uso wake ilikuwa ni nyeupe kama karatasi. Ni nani mtu huyo? Hakuelewa. Mama Glory alibaki akimwangalia kwa uoga na mshangao binti yule ambaye alivalia gauni lenye mikanda iliyopita mabegani. Gauni hilo lilikuwa limenakishiwa na alama za vidole zilizochorwa kwa damu. Yaani design lilishikwa gauni hilo na mtu aliye na damu mikononi. Mama Glory aliyakodoa macho pima asiamini kila alichokiona mbele yake. Hii nyumba ina siri kubwa. Hukupaswa kuendelea kuwepo hapa, isipokuwa kitu kimoja tu ndicho kilichofanya tuwaache muendelee kuishi katika nyumba hii, na si kingine bali ni Glory. Binti huyo aliongea kwa sauti iliyo na mitetemo na mwangwi. Mama Glory akabaki amemkodolea macho mtu huyo huku akijirudisha nyuma kwa kumwogopa binti huyo. Glory ni mtoto ambaye anapendwa sana na mdogo wangu, na tumemchukua tunaishi naye. Mama Glory alitamani kuuliza wanaishi naye wapi, lakini nguvu na uwezo wa kunyanyua mdomo kuuliza hakuwa nao. Alihofia uhai wake. Mama Glory alibaki kumwangalia binti yule kwa hofu sana. Hivyo, ili kumpata mtoto wenu tena mikononi mwenu akiwa salama, nakupa sharti moja tu. Binti huyo alizungumza huku akimtazama Mama Glory kwa jicho la hasira sana. Mama Glory alibaki anamsikiliza. Namtaka mzee Kambangwa afike hapa na afungue kile chumba alichokifunga. Ukifanikiwa kufanya hivyo, mtakuwa huru kuishi hapa na mtoto wenu mtampata. Mama Glory alikumbuke kwamba hilo jina ni la mwenye nyumba wao.
Akiwa bado kwenye mshangao na hofu, mara mlango ukafunguliwa tena. Donald akaingia. We mwanamke, ushafikiria mtoto ulipompeleka? Alianza kumtupia maneno mkewe aliyekuwa kwenye hofu kubwa sana. Mama Glory aliendelea kutetemeka akijaribu kumwonyeshea mumewe binti yule aliyekuwa akimpa maneno mazito. Mara ghafla yule binti ambaye alikuwa kama ni mzimu akamwita Donald. Donald. Donald aligeuka kwa hasira sana. Ilikuwa bado kidogo tu akimbie, kwani hakutegemea kumwona binti mgeni machoni mwake kwenye chumba hicho. Donald alijisogeza kwa mkewe akiwa na wasiwasi tele. Alimkodolea macho yule binti. Mtoto wenu ninaye mimi. Nimempa maagizo mkeo. Atakwambia kila kitu. Kutekeleza kwa maagizo hayo ndio kutampata tena binti yenu. Alamsik. Binti yule aliongea na kuufunga mlango, kisha akapotea kabisa. Donald alishtuka. Hakuamini kama duniani kuna mambo yale ya kustajabisha. Si alikuwa amini ushirikina? Pumbavu we Donald, sasa amini kudadiki zako. Basi bana. Na hata alipokwenda kumchungulia yule mtu ukumbini hakuweza kumuona na wala dalili zozote za kupita kwa binti huyo. Alipoangaza kwenye kile chumba kilichofungwa, aliona kufuli lile kuukuu likicheza cheza kana kwamba kuna mtu aliligusa dakika chache zilizopita. Donald ilibidi arudi chumbani kwake haraka sana na kuufunga mlango kwa ndani. Jamaa jinga sana hili, yani limejifungia kwa ndani. Ndo nini sasa? Wanaume gani huo? Wanaume wenzako kama sisi huwa tunazikunja ngumi na kupambana hata na mizimu. Hapa nimetania tu ndugu zangu, yasije kanitokea kweli. Mke wangu, yule nani yule? Yule nani? Donald aliuliza huku akiwa mwenye uoga sana. Ilibidi mkewe amweleze yote aliyoambiwa na binti yule. Donald alizivuta pumzi kwa nguvu na kuziacha taratibu kabisa. Inabidi sasa nimueleze mwenye nyumba, ikiwezekana usiku huu aje. Donald aliongea huku akiichukua simu yake na kuzitafuta namba za mwenye nyumba wake. Akaiweka simu ile masikioni na baadaye ilianza kuita. Simu haikupokelewa. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini jibu halikuweza kukubalika. Shit, alijisemea Donald huku akiishusha simu ile kutokea sikioni mwake. Ngoja, tutamtafuta asubuhi, alizungumza Donald huku akikumbatiana na mkewe aliyekuwa bado kwenye wasiwasi na kilio. Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu kwa yale yote niliyokushushia maneno. Sikujua yote haya na wala sikuwahi kuamini. Naomba unisamehe mke wangu, alizungumza Donald kwa hisia sana. Kauli hiyo ni kama ilizidisha uchungu moyoni mwa mkewe, kwani aliongeza kilio. Alilia kwa uchungu mama wa watu, akimlilia mwanae Glory, na huku akikumbuka maneno ya awali ya mume wake. Walikumbatiana hivyo naambiwa, wakisubiri asubuhi pakuche. Hakuna aliyesikia hamu ya usingizi. Ni mtoto wao tu aliyekuwa amelala ndiye pekee aliyekuwa amekula chakula kilichobakia mchana, lakini wawili hao walikesha na njaa zao, maana usingizi wala so msosi vyote havikuwepo kabisa kwa upande wao. Naam. Simu yake ya mkononi ndiyo iliyomshtua Donald aliyepitiwa na usingizi, yeye na mke wake wakiwa wamekumbatiana. Alipofumbua macho yake aligutuka kwamba kumekucha. Alipokea simu ile kwa furaha baada ya kuziona namba za mwenye nyumba. Habari yako mzee wangu? Salama kijana wangu. Vipi, kuna uzima huko? Mzee wangu, hakuna usalama huko kabisa, hakuna usalama. Ila yani amani imetoweka katika familia yangu. Kuna nini tena kijana? Naomba uje tuongee huku huku mzee wangu, nakuomba sana. Kuna shida gani hiyo kijana? Itakuwa vizuri tu mzee wangu kama ukija tuongelee huku. Ni kubwa sana mzee wangu, nakuomba uje. Mzee Kambango alishtuka baada ya kauli hiyo ya mpangaji wake.
Hivyo akakata simu kwa hofu. Alitulia kisha akatafakari. Mara simu yake ikaita. Alipoangalia aligundua ni yule yule mpangaji wake Donald. Akasita kuipokea. Akaiacha mpaka ikakata. Akafikiria kwa kina juu ya mauzauza ya nyumba ile hadi yeye kufikia hatua ya kuisusa nyumba hiyo. Alifikiria tena juu ya upangaji wake kuhamahama siku chache tu mara baada ya kuhamia. Alifikiria tena juu ya upangaji hao kukaribia kumaliza mwezi wa kidumu katika nyumba hiyo, tena bila kulalamika shida yoyote. Hapo ndipo moyo wa huruma ukamwingia. Wacha niende, ila sitoingia ndani, alinena mzee huyo huku akishika simu yake na kumpigia tena Donald. Wala haikuchukua muda kuita, ikawa tayari imeshapokelewa. Alizungumza neno moja tu kisha kukata simu na kuja. Upande wa Donald, baada ya kuipokea simu ile na kumtaarifu mkewe ya kwamba mwenye nyumba wao amesema anakuja, kitendo hiko kiliongeza furaha kwa Mama Glory. Hapo ndipo nguvu ya kuanza kufanya usafi wa nyumba hiyo zikamjia. Akaanza usafi huku akiandaa chai. Baada ya nusu saa alikuwa tayari ameshamaliza usafi huo. Akatenga chai mezani na kuanza kunywa na mumewe. Hadi wanamaliza chai hiyo, hapakuwa na dalili ya kutokea kwa mwenye nyumba. Waliendelea kuvuta subira. Masaa yalizidi kuyoyoma na mchana nao ukafika, lakini hapakuwa na dalili za mwenye nyumba kuweza kuwasili kabisa. Hebu jaribu kumpigia kwanza, inawezekana amejisahau. Sauti ya mama watoto wawili ikanena ikimwelekeza mume wake walipokuwa kwenye kiti wamelala kimahaba. Donald hakukaidi, akazitafuta namba za baba mwenye nyumba mzee Kambangwa na kuzipiga. Lakini kila kipiga namba ilikuwa haipatikani. Donald alishakusonya huku akijaribu kuzipiga tena, lakini ilikuwa ni vile vile, namba unazopiga hazipatikani. Wakati akiwa katika harakati za kuendelea kuzipiga namba zile, mara kutokea mlangoni walisikia mtu akigonga mlango. Donald na mkewe walitabasamu, wakajua fika ni yeye mzee Kambangwa. Donald akanyanyuka kuelekea ule mlango na kufungua. Kijana. Donald alipokelewa na mzee wa makamo aliyetazamika kuwa na umri kati ya miaka 50 mpaka 55, aliye na kitambi huku amevaa nguo za bei. Mzee huyo aliongea baada ya kumwona Donald na kumpatia mkono wa kulia. Karibu sana mzee wangu. Donald naye aliongea akiupokea mkono ule huku mawazoni kichwani mwake yakiwaza fika kwamba huyo ndiye mwenye nyumba. Asante bwana. Ila mimi ukinikaribisha hapa, nikaribishe tu nje ndo nitafurahi. Maana unajua ndani ni joto sana muda huu. Mzee, ingia basi hata kidogo tu tupate baraka zako. Kijana, amna usiwaze, mimi hapa hapa nje pananitosha. Licha ya Donald kumbembeleza sana mzee huyo kuingia ndani, juhudi hizo hazikuweza kufua dafu. Mzee alikataa kata kata. Mama G, abe mume wangu, hebu leta viti hapa nje. Baada ya kauli hiyo, dakika chache mbele Mama G akafika eneo hilo, akawapatia viti. Wakavipokea na kuketi. Karibu sana mzee. Asante sana, nimekaribia kijana wangu. Mama G, inabidi na wewe usogee hapa. Donald akamwambia mkewe aliyekuwa akitaka kuondoka. Sawa, ngoja basi nikamletee mgeni juisi. Mama G alizungumza akianza safari ya kuingia ndani, lakini mzee huyo akamkatisha. Mama usijali bwana. Hapa nilipo mimi nimeshiba kweli kweli, hata usijali. Mzee huyo aliyeonekana kuwa na pesa si kidogo alizungumza akimwambia Mama Glory. Baba, hata kidogo tu. Usijali mama, siku nyingine nikija utanipa hiyo juisi. Mzee huyo aliongea huku akimwangalia kwa makini sana Mama G, kwani tayari moyo wake ulishamweka katika shabaha mama huyo wa watoto wawili. Mzee Kambangwa alisifika sana kwa sifa moja kuu kabisa mahali hapo anapoishi, na sifa yenyewe si nyingine bali ni sipowazi, Yaani hakatizi mwanamke mzuri katika macho yake akamwacha hivi hivi. Alitumia vizuri sana pesa zake kuhakikisha binti yoyote mzuri hamkosi. Kwa lugha nyepesi, alikuwa ni kipusa. Hivyo kumuona kule mwanamke huyo wa Donald, hasa ukizingatia uzuri aliojaliwa mama huyo, moyo wake huyo mzee ulianza kucheza danadana. Basi Mama Glory naye akajiunga na kuketi kwenye kibaraza cha nyumba hiyo pembeni kabisa ya mumewe. Naam, vijana wangu. Kwanza mimi ndio mzee Kambangwa, ndio mwenye nyumba wa nyumba hii ambayo nyinyi mnaishi. Asante sana, karibu sana mzee wangu. Asante. Ndio. Hivyo nilipokea simu yenu nikaona ngoja kwanza niwasikilize, kuna shida gani? Ni kweli mzee, ni kweli mzee. Hapa bwana kuna shida moja kubwa sana. Donald aliongea na ndipo akaanza kumhadisia tangu kuonekana kwa mara ya kwanza binti mdogo hadi vimbwanga vya siku ile alivyokuja Rashidi na hadi hatua ya kufikia mtoto kupotea. Si pekee kupotea kwa mtoto, bali walimweleza hadi kutokewa kwa binti mwingine, na kwa shinikizo wamwite mzee huyo na afungue kile chumba ndipo wampate mtoto wao. Hivyo ndo hali ilivyo mzee wangu. Mzee Kambangwa akaziachia pumzi ndefu sana. Mawazo yakampeleka mbali, na hapo ndipo kuna sauti akaisikia ikimrudia kichwani mwake. Hata ikitokea bahati mbaya ama dharura yoyote ile, usithubutu kufungua hicho chumba, kwani madhara yatakayokufika ni makubwa mno. Baada ya mawazo hayo, akafungua kinywa chake mzee yule na kuongea. Huyo mtoto mimi hata simjui. Nilimsikia tu kwa wapangaji waliopita, lakini kwa kweli simjui na sijajua kwa nini ananihitaji mimi. Sasa mbona ametueleza kwamba anakufahamu na ukifungua tu chumba kile basi sisi ataturudishia binti yetu. Kijana, si kweli. Kuna mahusiano gani sasa kati ya kufungua mlango na kumrudisha mtoto? Mzee wetu, lakini alisema kwamba una vitu vingi unavijua, hivyo kufungua kwako mlango wa kile chumba ndio pona ya binti yetu. Mama Glory alizungumza kwa hisia akimtazama yule mzee. Hakujua ya kwamba kumtazama kule mzee yule kuliamsha hisia kali za kimahaba. Mzee huyo akatafuta njia ya kuweza hata kupata namba za simu za mama huyo, ndipo akaja na wazo jipya. Sasa vijana wangu, mimi naona huyo binti angejieleza yeye ni nani na kafikaje ndani kwangu, ndio ingekuwa vizuri. Hii dunia ina watu wabaya sana. Wametupia majini ndani kwangu. Nasema haki ya Mungu, hawatoniweza. Hebu naomba kwanza kwenda msalani kwanza. Mzee Kambangwa alizungumza kwa kupanda na kushuka kwa sauti huku akijinyanyua kwenye kiti kile. Mama Gaspar, hebu kamweke maji msalani huyu mzee. Donald alimwamrisha mkewe. Ni kama alikuwa kwenye akili ya mzee Kambangwa, kwani lile ndilo alilokuwa kilihitaji. Alijua fika kwamba nyumba hiyo ilikuwa na choo cha ndani, na kwa vyovyote vile alijua Mama G ndiye atakayeamrishwa ampelekee maji. Wazo lake bwana huyu mzee likafaulu. Mama huyu akaingia ndani kupeleka maji hayo, baadaye akarejea na kutoa kauli ya kwamba ameshafanya alivyoagizwa. Mama huyo akaingia ndani kupeleka maji hayo, baadaye akarejea na kutoa kauli ya kwamba ameshafanya alivyokuwa ameagizwa. Mama G akaongoza kwenda kumwelekeza mahali choo kilipo. Kufanya vile kulimfurahisha sana mzee yule ambaye alijua mpango wake ungetimia kwa kupata mawasiliano ya mama huyo. Mara mzee huyo akiwa tayari kwa kupeleka mguu wake wa kulia ndani humo, alisita Ghafla. Na hapo ndipo kuna sauti ikajirudia rudia masikioni mwake. Hakikisha ukishakosea sharti hata moja, ondoka katika nyumba hiyo na usithubutu hata siku moja kuingia tena ndani humo. Sauti hiyo ilikuwa kama imemshtua hivi. Mzee yule Kambangwe ilibidi arudishe kwanza mguu wake nyuma. Mzee, vipi, mbona huendi? Umeganda tu hapo mlangoni? Aliuliza Donald.